Mandela. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema upo umuhimu wa kuangalia upya namna ya kuboresha uongozi wa wakala wa ufundi wa umeme nchini TEMESA kutokana na wakala huo kushindwa kufanya kazi kwa kiwango stahiki na hivyo kusababisha kuwapo changamoto kadhaa ndani ya wakala huo ikiwamo kuikosesha mapato serikali. Profesa Mbarawa ametoa kauli hiyo wilayani Bariadi mkoani Simiyu wakati akizungumza na watendaji wa taasisi zilizo chini ya wizara yake na kuongeza haridhishwi kuwa utendaji wa wakala wa TEMESA. Taarifa zaidi na Egidius Audax kutoka huko mkoani Simiyu.
Sasa ile aliyofanya Mheshimiwa Rais na sisi lazima tuifanye kwa nguvu zote.
Ni kauli ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa inayoelekeza msimamo wa serikali ya awamu ya tano. Waziri huyu ameendelea na ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali ya ujenzi ambayo ipo chini ya wizara hiyo katika kanda ya Ziwa. Hapa ni katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu ambapo Waziri Mbarawa anakutana na watendaji wa baadhi ya taasisi ambazo ziko chini ya wizara hiyo ikiwemo TANROADS, TEMESA, TBA, SUMATRA na TTCL na kubainisha masuala mbalimbali ya kiutendaji ikiwemo kutoridhishwa na kiwango cha utendaji wa wakala wa ufundi na umeme nchini TEMESA.
Nataka watu ambao wataisukuma TEMESA ambao nataka mimi. TEMESA ambayo itakuwa na uwezo wa kujitegemea. TEMESA ni taasisi kubwa. Kuna vivuko, wanatengeneza umeme, wanatengeneza sijui mambo ya tehama, wana magari, lakini TEMESA hakuna hela. Inakuwaje? TEMESA kama Dar es Salaam ni aibu.
Aidha, Profesa Mbarawa amesisitiza umuhimu wa taasisi hizo kukusanya mapato kwa njia ya kielektroniki.
Nitaweka mkataba baina ya mimi na watendaji wote wa taasisi au wakuu wa taasisi. Mimi naweka na mwenyekiti wa bodi ya bandari kwamba mwaka huu bandari inipatie trilioni 1, na tushakubaliana hiyo. Bandari revenue yao ilikuwa ni bilioni 600, nafikiri 690 bilioni. Nataka wanipe trilioni 1. Tunaika mkataba, anaika mkataba. Kama ameshindwa bila sababu ya msingi, mlango alioingilia ndio utakaotokea.
Nao baadhi ya watendaji wa taasisi hizo wamemweleza Waziri Mbarawa changamoto zinazowakabili.
Nimejaribu kufanya mawasiliano ya yangu ya uhamisho, mtendaji mkuu amesha saini, mahesabu nimeshapigiwa, lakini swala limekwama upande wa uhasibu na maisha ambayo naishi sasa hivi bila msaada wa mhandisi, sijui ningekuwa naishi kama vile sio mtumishi wa serikali, ni kama vile mimi ni mtoto wa mitaani.
Mimi tatizo kubwa ni ajira ya mikataba.
Akiwa mkoani Simiyu, Waziri Mbarawa ametembelea miradi ya barabara na ujenzi wa nyumba mbalimbali za serikali katika wilaya za Busega, Bariadi na Maswa. Kutoka Simiyu, mimi ni Egidius Audax, TBC.